Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu. Kwa mara nyingine tunakukaribisha katika channel yetu ya Modern Production ili uweze kujipatia elimu mbalimbali inayohusiana na masuala mazima ya tiba na dawa. Ukiwa nami ndugu yako Mudi The Rich na kuletea makala hii, fuatana nami ili uweze kufaidika zaidi. Leo tutazungumzia kunako tatizo ambalo linasumbua kina mama wengi Tanzania, Afrika na hata dunia kwa ujumla. Tatizo hili ni tatizo la fangasi ukeni, fangasi ambazo zinapelekea kupatwa na muwasho katika sehemu za siri za mwanamke na vile vile inapelekea kutokwa na harufu mbaya sehemu za siri za mwanamke. Tiba ni nini? Tiba yake ni tiba nyepesi sana ambayo mahitaji yake yanatumika, yanapatikana kwa uharaka kupitia katika sehemu unayoishi au kupitia katika production zetu au product zetu ambazo ukihitaji tutakupatia na tutakutumia au ufike katika ofisi zetu. Tiba ya kwanza ambayo ni mujarabu kabisa, tumia kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu utakitumia kwa namna gani? Chukua kitunguu swaumu, kitenganishe punje na uchukue punje sita. Punje sita hizo zitumie, zikatekate punje ndogo ndogo, na baada ya kuzikata punje ndogo ndogo, punje hizo sita zinywe kwa maji nusu lita, maji nusu lita pale unapotaka kwenda kulala na pale asubuhi unapokuwa umeamka. Fanya tiba hiyo ndani ya wiki 2 hadi wiki 3. Au unaweza kutumia maziwa ya mtindi. Ukachukua yogati yako kidogo ukatumia, ukakatakata vile vitunguu sita, ukavikatakata vipande vidogo vidogo, na baada ya hapo ukanywa, ukaviweka vile vitunguu katika kikombe cha chai, ukaweka maziwa yako na ukaweka vile vitunguu na ukavikoroga. Baada ya hapo ukatumia kwa kunywa asubuhi na wakati wa kulala. Tiba hii ni tiba mjarabu kabisa tatizo la fangasi, fangasi ambazo ni sugu na fangasi aina yote zinazopatikana ukeni. Tumia tiba hii ndugu yangu kwa muda wa wiki 2 hadi 3, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.